Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, mbele yako niko na bingwa la Kiswahili, si tu nchini Tanzania bali ni Afrika Mashariki na Kati na duniani kwa ujumla. Leo ameweza kupokea tuzo maalum ya kuwa mwalimu bora aliyefanya vizuri baada ya somo lake kufanya maajabu mwaka 2022, lakini pia mwaka 2023. Si mwingine bali ni Comrade Simwe. Mimi nasema huwa nikimuita mwalimu kama namkosea. Anaitwa Mwalimu Simwe Comrade. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana mwalimu.
Asante, asante, asante.
Wakati tuzo maalum zinatangazwa hasa za mwalimu bora, ulifikiria kichwani kwamba ungelikuwa ni wewe?
Yani ilikuwa surprise. Sikuwa nafikiria kabisa yani. Yeah, sikuwa nafikiria kabisa kwa sababu wakati wanagawa vyeti nilikuwa tayari nishashuka chini kule. Sikuwa nafikiria kabisa kama ningekuwepo miongoni mwao.
Watazamaji wanataka kujua nini ulichokifanya miaka hii miwili, 22, 2022, 2023, mpaka sasa shule ikakutambua kwamba wewe sasa umeshindikana kwenye kufanya maajabu kwenye somo la Kiswahili.
Okay, tukianza na 2022 ambapo ndo rasmi nimeanza, nadhani nilipata A peke yake na B, ambapo nilikuwa na A 32 na B 32. Basi ikawa imeishia hapo. Lakini ikaja 2023, nadhani hii ndio ilikuwa kubwa kuliko kwa sababu nilikuwa na A 42 na B 32. Kwa hiyo na GPA pia ikapanda zaidi kuliko ile GPA ya mwaka jana.
Kwa hiyo mwaka 2023 ulifanya wonders kuliko 2022.
Naam.
Mwalimu, siri ya mafanikio yako ni nini?
Siri ya mafanikio ni kujituma, kwa sababu hakuna kinachokuja bure. Ni kujituma na kuwaamini wale ambao unawapa kuwa na wao wana kitu. Watoto huwa wanapenda kiasi hicho. Yeah.
Na sasa tunaona baada ya cheti hiki huenda ukawa na upinzani mkubwa sana kwa walimu wenzako. 2024 tayari wanafunzi wameshafanya mtihani. Sio vibaya kutokana na maandalizi uliyofanya kutabiri kile kinachokuja. Unahisi 2024 tena unaweza ukatetea ubingwa wako?
Yeah, of course tupo kwa ajili ya kushindana. Kwa hiyo 2024 ni wa kwetu, mwaka wetu. Wengine hawa kidogo wasubiri kidogo, alafu kisha tutawaachia huko mbele. Lakini 2024 ya kwetu.
Okay. Ni watazamaji wangetaka kujua uzoefu wako kazini. Umeanza kufundisha somo la Kiswahili mwaka gani na mpaka hivi sasa unafanya maajabu katika somo hili la Kiswahili?
Watu wengi wasichokijua ni kwamba mimi nilianza kufundisha history na kufanya maajabu kwenye history. Katika ngazi ya O level na advance. Huko ndo nilipoanzia na maajabu yangu yalianzia huko. Lakini baadaye nikaaminika sehemu. Nikaaminika sehemu ya kufundisha Kiswahili, nikafundisha O level na advance. Mara ya mwisho nakumbuka 2021 advance, kwa somewhere hivi nafundisha advance. Nilikuwa mtu wa tano Dar es Salaam nzima. Huwezi ukaamini. Wa tano Dar es Salaam nzima. Kwa hiyo nadhani ni uendelezi. Baada hapo ndo nikaja kujiunga na Ibun Jazar Secondary School.
Walimu wanaokusikia baadhi yao huamini kwamba kufanya wonders kama unayoifanya wewe A32 B32, baadhi wanaamini kwamba haiwezekani. Wito wako kwa walimu ambao wengine wameshakata tamaa ya kupata matokeo kama yako, wengine ndio wanafanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba wanakuwa na matokeo kama yako, unaweza ukawaambia nini?
Kikubwa kwanza, hakuna ambacho hakiwezekani. Kikubwa ambacho naweza nikawaambia, vyote vinawezekana, lakini jitihada. Unajua matokeo yana siri kubwa na siri yake ni moja, matokeo yanauma. Kwa hiyo inabidi ujitume zaidi, jitume zaidi, yani uumie zaidi, ndipo ambapo unapata matokeo. Lakini kikubwa zaidi, wale ambao tunawafundisha kwa maana ya wanafunzi, hao ndo wenye kukuletea hayo matokeo. Kwa hiyo kuwa nao karibu, kuishi nao, kwa sababu wanafunzi wa kisasa sio wale wa zamani. Yaani na wewe mwalimu inabidi ubadilike kuendana na wao kwa sasa namna walivyo. Kali nikisema kuishi nao manake wajenge wanafunzi wawe marafiki zaidi, wakupende zaidi. Hapo watakuletea kazi zilizo nyingi, lakini pia licha ya kazi maswali yatakuwa mengi. Yaani darasa unaligeuza kiasi fulani hivi linakuwa nusu darasa, nusu sijui tunaweza tukalihitaje. Lakini Ni nusu darasa kwa maana mnafundishana, alafu nusu sijui utanajekaje, kama kuna kamchezo fulani mnakafanya, matokeo yanakuja.
Ulifanya kazi sehemu mbalimbali, lakini sasa uko Ibun Jazar ni mwaka wa pili. Utofauti wa shule ulizotoka na Ibun Jazar unaweza ukazungumza kitu gani?
Kwanza Jazari niko huu mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu, mashallah.
Huu Jazari huu mwaka wangu wa tatu, na nafikiri pia matokeo, mwendelezo wa matokeo, naamini biidhnillah kwa namna tulivyoandaa watoto tunaweza tukaendeleza pale tulipoishia. Of course nilifanya shule nyingi, sijui kama naweza nikaziweka hewani au inakuwaje. Kazitaja moja baada nyingine.
Utakavyojisikia.
Okay, mimi safari yangu nilianza pale pale ambapo nilimaliza shule ya kidato cha sita ambapo ni Ridhwa Seminary School. Baada ya kumaliza nikarudishwa pale na walimu wangu baada ya kuniamini kwamba nina kitu, na nikafundisha pale kwa mafanikio, manake matokeo ya kwanza tuliyatoa ni 2016 ambapo mimi nilikuwa nasaidia tu, ambapo mwalimu wa somo husika kabisa alikuwa ni Mr. Anas, nafikiri ni mkuu somewhere sasa hivi. Yeye ndo alikuwa mwalimu wa somo husika history, ambapo mimi nilikuwa nasaidia kama backup kwa alikuwa nimeachia form 5 na form 6 kwa maana ya solving. Tukafanya wonders za kwanza pale. Baada ya hapo nikapata wito wa kujiunga na Nyasaka Islamic iliyopo Mwanza. Kajiunga Mwanza kule 2017 mpaka 2018. Na kule na tulipata matokeo kama ukia Google pia utaona matokeo mazuri sana. Tukaacha jina kule. Baada hapo nikarudi nikajiunga na Ubungo Islamic mwaka 2019, ambapo tukaenda mpaka 2021 nafikiri 21 mwishoni mwishoni tukaacha, ndo nikajiunga na Ibun Jazari mpaka leo hii. Kwa hiyo hiyo ndo safari yangu kwa ufupi sana. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ni safari ambayo yenye mafanikio, na mafanikio hayaji hivi hivi. Ndugu mtangazaji, hayaji hivi hivi kwa maana kuna mapambano katikati, ups and down wanasema wenyewe, yapo. Kwa hiyo hayo ni ya kuyakubali kote nilipotoka. Sasa tukija kwenye swali lako kuu, maisha ya Ibun Jazari na taasisi nyingine au na shule nyingine ambazo nimetoka, hayatofautiani sana kwa maana zote ni Islamic school. Kwanza zote ni Islamic school, kwa maana ya ile culture ya shule inabaki kuwa zina mfanano, kwa sababu shule za Kiislamu zote zina culture yenye mfanano. Lakini kubwa linalotofautisha Ibun Jazari na shule nyingine, kuna hii programu ya Qur'ani. Programu ya Qur'ani, sisemi kwamba shule nyingine hakuna, hapana, shule nyingine zipo, lakini Ibun Jazari wamefanya kwa ukubwa zaidi kiasi kwamba ndio inaweka ile uniqueness kati ya Ibun Jazari na shule nyingine ambazo nimewahi kupita.
Mwalimu, mimi ni kutakia safari njema ya mafanikio kwenye somo lako la Kiswahili. Mungu akujaze kila la kheri na akulipe inshallah.
Inshallah kheri. Tunashukuru sana, tumefurahi leo kuwaona na kuwa pamoja na nyinyi. Nasi tuwaahidi kwa niaba ya wanafunzi wangu, kwa maana ya maandalizi na kile ambacho wameniambia, tunategemea insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupata matokeo mazuri zaidi ya mwaka jana.
Shukrani sana Mwalimu Simwe. Naam, ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, nilikuwa na mwalimu bingwa huyu ambaye amefanya vizuri miaka miwili mfululizo katika shule ya Ibun Jazar, akifanya vizuri katika somo la Kiswahili, na leo katika mahafali haya ameweza kutambuliwa na uongozi wa shule kwamba sasa ni mwalimu bingwa mtaalamu katika somo lake ambaye bado atazidi kufanya wonders. Kwa leo hatuna la ziada. Ulikuwa na Hamza Shabani Lusambo katika shule ya Ibun Jazar Secondary School iliyoko Magogo Matatu, kata ya Vikindu, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Mohamed Isa Gingi. Endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia kupitia Ibun Jazar TV. Unaweza kutufollow kupitia Ibun Jazar TV Instagram, lakini pia unaweza kunifollow mimi kama mimi kwa jina la Hamza Lusambo. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Ibn Jazar.